Wa shughuli za kiuchumi na kijamii unahusisha shughuli ama unahusisha ofisi zote zinazofanya kazi katika jengo au majengo ya kudumu katika nchi yetu. Shughuli au ofisi hizo ni zile ambazo zimesajiliwa na mamlaka yoyote ile ambayo inatambulika kisheria. Kwa maana hiyo, utafiti huu utatumia taarifa kutoka katika kanzidata au database za mamlaka mbalimbali zinazotambulika na serikali pamoja na kupita katika maeneo yote ya Tanzania bara kwa lengo la kuuisha baadhi ya taarifa, lakini pia kuzifikia zingine ambazo hazimo katika kanzidata hizo. Ndugu waandishi wa habari, sasa naomba niwaeleze madhumuni makubwa ya utafiti huu. Madhumuni ya kwanza ni kupata idadi ya shughuli za kiuchumi na kijamii zilizopo katika sekta iliyo rasmi Tanzania bara. Lakini madhumuni ya pili ni kupata muhimili wa sampuli, yani sampling frame, kwa ajili ya tafiti zingine za kiuchumi na kijamii zitakazofanyika. Na jambo la tatu, kutumika katika mwongozo wa tafiti ama watafiti wengine kwa tafiti zijazo. Taarifa zinazokusanywa ni pamoja na taarifa za kidemografia, kwa maana demographic information katika eneo husika, jina la shughuli inayofanyika, eneo, anwani, namba ya simu ya wahusika, shughuli kuu, hali ya uchumi au hali ya umiliki, mwaka wa shughuli, mwezi na mwaka wa kusajiliwa kwa shughuli hiyo ama ofisi hiyo, idadi ya wafanyakazi kwa jinsi, lakini mwisho jumla ya mapato kwa mwaka. Ndugu waandishi wa habari, utafiti huu unafanyika kwa kuwatumia wadadisi kwenye maeneo yote, yani ya vijijini, vitongojini na kwenye mitaa yote ya Tanzania bara, ambao watafanya udadisi huu au watakaofanyiwa watakuwa na vitambulisho rasmi vya Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Wadadisi hao wanafika katika kila eneo la shughuli za kiuchumi na kijamii na kuongea na muhusika ili kupata taarifa zilizotajwa hapo juu. Ndugu waandishi wa habari, ujumbe kwa wananchi ili kufanikisha utafiti huu. Ofisi ya Takwimu ama Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yani TAMISEMI, pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara, inapenda kuwaomba wafanyabiashara wote, taasisi binafsi na taasisi za umma kutoa ushirikiano kwa wadadisi wanaofika katika shughuli zao ama ofisi zao. Vile vile NBS inapenda kuwahakikishia wadau wote kuwa kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura namba 351, taarifa zote zilizokusanywa au zitakazokusanywa zitakuwa ni siri na zitatumika kwa madhumuni ya takwimu tu. Umuhimu wa taarifa hii upo kwa sehemu kubwa na itatusaidia sana kupata frame ambayo itatumika katika tafiti zingine mbalimbali. Lakini pia taarifa hizi zitatumika kufanya uchambuzi wa kina, yani analysis wa kiuchumi, kama kupima tija kwenye uzalishaji, kuthamini mwenendo wa uchumi, na zitatusaidia pia katika uundaji wa sera kwa kutumia taarifa sahihi na maamuzi sahihi. Lakini mwisho, utafiti wa aina hii ulifanyika nchini mwaka 2015. Hivyo taarifa zilizopo kwa sasa zimekushapitwa na wakati. Hivyo ni muhimu kupata taarifa za wakati huu ili pia ziweze kutusaidia na kuwezesha serikali pamoja na wadau wengine kupanga, kutekeleza na kufuatilia ufanisi wa mipango na programu mbalimbali katika sekta husika na manufaa sekta husika na taifa kwa ujumla wake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameshawekeza fedha nyingi ili kupata takwimu hizi. Kwa ni mwafaka na ni muhimu wadau wote waliotukwisha tajwa kutoa ushirikiano wao kwa hali na mali.
Lakini baada ya kuona response sio kubwa sana, ndio maana nimeona niwaite ili na ninyi mwe mabalozi wakubwa kabla ya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza kufikia, basi wale watakaofikiwa waweze kutoa ushirikiano wa kutosha. Ofisi ya Taifa Takwimu ina malengo ya kufikia shughuli zote, lakini kwa sasa tunajiegemeza kwenye shughuli zilizo rasmi, kwa maana shughuli zinazofanywa na wafanyabiashara wadogo wadogo pamoja na zingine zote ambazo bado hazijawa rasmi, nazo zitaingia kwenye utafiti mwingine ambao sio sasa.